Breaking news, kupitia ukurasa wa semaji la Young Africans na semaji la vilabu vyote barani Afrika, Ali Shabani Kamwe ameweza kung'atuka katika nafasi yake ndani ya Young Africans, na kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye ameandika, ngoja nikusomee: "A good dancer must know how to leave a stage", kwamba mchezaji mzuri ni yule ambaye anajua namna ya kuondoka kwenye jukwaa. Ameandika, mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondokwa jukwaani. Nimesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. Ni taarifa ya masikitiko kwa wale ambao wanamfahamu vizuri Ali Shabani Kamwe, moja kati ya wanachama na mashabiki wenye mahaba mazito sana na klabu ya Young Africans. Mbali na hapo pia, hii ni posti ambayo imeweka dakika 21 zilizopita ikiwa na comment 4852 mpaka wakati huu napokusomea habari hii. Tukipita katika comment, watu wengi wamecomment vitu vingi, lakini watu wengi mashuhuri ama watu maarufu kwenye mtandao wa Instagram ambao wanafuatilia kila kitu ambacho Ali Kamwe amekuwa akiposti, mojawapo ni Hans Raphael ameandika "All the best bro", ikiwa ni comment ambayo ina likes 406 ikiwa na replies 11. Lakini Nuba Auto Accessory ameandika "Bimbuli wapi tena?" Lakini Juma Ayo amesema "Umetema bungo kaka." Jimmy Kindok naye pia ameweka emoji ya machozi. Ghalib Mzinga anasema "Ali alende" na emoji ya moto, yani fire. Lakini peji ya ligi kuu yenyewe imeweka emoji ya mshangao. Lakini Emmanuel Mwayombo yeye ameandika du. Gastenyo yeye anaandika "Manara hapana bwana, timu ilikuwa imetulia." Huyu ameenda moja kwa moja kwa Manara. Lakini mkali wenu original yeye ameandika kwamba da, Ali bora Chama na Aziz Ki waondoke, we ubaki. Da, hii habari imenipa pressure, nimelazwa, nipo Muhimbili hapa, nikifa Ali Kamwe umesababisha bro, akiambatanisha emoji nyingi za machozi, yani huzuni. Mazegere Boy yeye ameandika nafikiri kuna mazuri zaidi yanakuja, ngoja tusubiri. MC Garabi yeye anasema hakika umeacha alama, akaweka na emoji ya makofi kumpongeza, lakini akaambatanisha neno karibu, #UbayaUbwela. Lakini kile dio yeye ameandika no, akiambatanisha na emoji za machozi, lakini na emoji za kunyosha mikono juu kwamba why, why, what is going on. Lakini JR Farihan huyu tunakumbuka ni mwandishi wa habari kutoka Clouds Media Group, CMG. Yeye anasema worth a ride, all the best to what the future holds Mpale, akiweka na emoji ya saluti. Lakini Charles Chelsea JR anaandika da, mbona hii ni habari mbaya kuliko zote nilizozisikia mwaka huu. Kamwe alikuwa asha mechi na mashabiki. Huyo Manara ana vitu vyake, lakini kwa generation hii tulimuhitaji sana Kamwe. All in all, kila la heri kwenye changamoto mpya. RC_Milanzi anasema tunampenda Ali Kamwe, Like hapa please. Lakini Kim yeye anasema mwenye professional anaacha kazi, mbwabwaji anakuja, poor mind. Yanga on fire wao wanaandika haiwezi kuwa hivyo, Ali Kamwe no, akiambatanisha na emoji za machozi. Lakini Mr Mwanya yeye ameshangaa, he, what is going on? Sixton yeye anaandika do it's so sad. Lakini Henry anaandika thank you, akamtagi pale Ali Kamwe, karibu mropokaji Haji, na ukiropoka tunaku, ameweka emoji ya kuziba mdomo. Charles Sabel anaandika kwamba legacy yako itadumu kaka, you are the best kaka, na emoji za kunyosha mikono juu. Lakini im_god anasema Manara tuachie Yanga yetu. Mwingine anaandika all the best champion, lakini mwingine anasema Allah kuongoze katika majukumu yako mengine ya kitaifa. Mwingine anasema mkuu, ulichangamsha sana jukwaa, big time bro, all the best, ameandika I am J Daddy. Lakini mwingine ameandika amemtagi hapa Ali Kamwe, huna baya mwanetu, karibu tena hapa, kaitag Young Africans, yani Yanga Sports ni nyumbani kwako, all the best bro. Kila lenye mwanzo lina mwisho, kila la heri kijana mwema, ameandika Oscar Oscar JR26. Na Smart Boy anaandika mbona mambo ametumia lugha kidogo chafu. Mwingine anasema dah al so sad. Mwingine anaandika hii sio sawa, akamtaga Ali Kamwe na emoji ya machozi. Mwingine ameandika kwamba Ali Kamwe huna baya mwanetu, karibu tena hapa Young African nyumbani, imejirudia. Lakini mwingine anasema vipi tena kaka, mbona ghafla sana? Mwingine ameandika ah, sijapenda. Mwingine ameatagi hapa, huyu ni Amos Mkumbo ameandika amemtagi hapa Ali Kamwe na kuandika am I dreaming? Ali, come on tell us unakwenda wapi, au unabaki kama mkurugenzi hapo hapo Yanga? Mwingine ameandika umemkimbia jamaa. Mwingine kaandika da, yani mbona kama sielewi na kwa nini imekuwa haraka hivyo, bado tunakuhitaji semaji letu, akamtaga Ali Kamwe. Ukiangalia namba kubwa ya comments ambazo zinaendelea kumiminika kwenye ukurasa huu wa Ali Shabani Kamwe ni kwamba wengi ni kama vile walivutiwa na kile ambacho kinaendelea kwa Ali Kamwe. Ni kwamba wengi walikuwa washa enjoy ile burudani ambayo Ali Kamwe amekuwa akiendelea kuitoa, hasa namna jinsi ambavyo anakuwa na wazodoa wapinzani wake. Hapo tunazungumzia Simba Sports, na sijajua ni kwa nini hili limetokea ghafla kiasi hiki, lakini kaa karibu nasi M15 TV tukuendelee kuletea kila kitu ambacho kinajiri hapa katika Young Africans. Tujue shida ni nini, shida ni nini, kwa nini Yanga wameweza kuachana na Ali Shabani Kamwe. Ni kama vile DNA za wananchi zilikuwa tayari zimeshampokea Ali Shabani Kamwe. Sasa imekuwa ni ghafla kuona Ali Kamwe anang'atuka ndani ya Young Africans. Kwa hiyo ni swala la muda, tusubiri, na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea updates zote ambazo zitakuwa zinachapishwa hapa. Langu jina ni Jonas Jones JR. Usisahau kutufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa tunazungumzia Instagram pamoja na Facebook.